Tunaomba baba akuwe president wetu wa Kenya.
Are we going to sign them? Tuna sign, yeah, tuna sign hizo signatures.
Signatures. Naweza jilipia fare kutoka hapa Nairobi ni sign hapa, niende Kakamega nisainie huko, niende Mombasa nisainie huko at my own cost.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya Sabasaba, wakati ambapo Wakenya walifanya maandamano ya amani kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha. Na katika jiji kuu hili la Nairobi kulikuwa na shughuli nyingi, shughuli si haba, ambapo wengi wa Wakenya walikabiliwa na maafisa wa polisi wala ambao walikuwa wanataka kushuhudia hali amani ikiwa inashuhudiwa katika jiji kuu hili la Nairobi. Kwa hivyo leo ndio siku ambapo kinara huyo wa Azimio wa Muungano Raila Odinga yupo hapa jijini Nairobi katika moja ya mgahawa hapa jiji kuu la Nairobi, ambapo amefika tu kutaka kuangalia hali jinsi ilivyo katikati mwa jiji hili, na jinsi ambavyo unaona huu ni umma, hawa ni Wakenya ambao wamefika, wanasema kwamba wako tayari kumuunga baba mkono, wanataka kuisikia sauti yake, haswa ni lipi atakuwa analisema kuhusiana na haya yote. Na hapo jinsi unavyoangalia katika mgao huu ambao tunakuonyesha moja kwa moja katika picha hizi, atakuwa anamaliza moja kwa moja ashuke chini, labda baadaye kidogo atapata kuhutubia vyombo vya habari na kueleza haswa hali jinsi ilivyo. Hawa ni Wakenya wamefika, umma ndio huu umejaa, kama jinsi unavyoona mpiga picha wangu Prince akikupatia picha hizo za moja kwa moja. Wamefurahi gaya na wana mengi zaidi kusema kuhusiana na kinara huyo wa Azimio Raila Odinga. Labda tutakuwa nasikia maoni ya wawili watatu wana yepi kusema kuhusiana na hali hiyo nzito. Wacha waje tu upande huu tusikie wanalipi kusema kuhusiana na kinara huyo wa Azimio Raila Odinga. Hujambo kaka, anza kwa jina lako, tueleze mbona uko hapa?
Mi naitwa Kelvin Wachite. Na niko hapa juu nimeona baba, the people's president. Tunamtambua sana. We are the supreme. We have the sovereign power and we are going to do whatever it means.
Were you aware that Baba was coming here today ama umeshtukia tu?
No. Tuliambiwa tusikuje CBD, hapa ni wapi? This is CBD and you are in. We have many, kuna njia mingi ya kuua panya. Mingi sana, na ndio maana tuko hapa. Baba ako hapa, tumemngojea kuja tuambie what next. If you are going for those signatures, actually we are ready for them. Are we going to sign them? Tuna sign, yeah, tuna sign those signatures. We are here. Yeah.
Sawa, wacha mwingine aje akaribie. Unasemaje eh?
In fact, speaking about signatures, naweza jilipia fare kutoka hapa Nairobi ni sign hapa, niende Kakamega nisainie huko, niende Mombasa nisainie huko at my own cost. How many
Endelea tu.
whichever signatures wanahitaji, mimi nitaweka hapa 100%.
Haya, huyo ndio Mkenya mmoja. Wacha tuangalie, kuna magari hapa yameegeshwa mwanzo, tutakuwa tunasubiria kuona hawa ni watoto wadogo. Wacha tuangalie watu wazima waje wazungumze. Njoo kama na sauti ya kusema hapa. Pia kuna binti hapa, namuona kuna binti, angalau wanaume pia ngao watakuwa wanazingatiwa kuona hali inakuwa vipi. Wacha aje hapa, anza kwa jina.
Kwa jina naitwa Shukri Omar Abdi Abado. Nimetoka sehemu naitwa Wajir County. Nimekuja Nairobi. Mimi nilikuwa mwaka mingi ndio nilikuwa mtu ya ODM. Na nimefika ndani ya town, angalau nilikuwa natembea ndio nimekutana baba ambaye ako ndani ya hoteli.
Ulijua baba anakuja?
Sikujua, nilikuwa naenda zangu tu.
Unatarajia nini kutoka kwa baba anapotoka hapa, labda apate kuhutubia Wakenya?
Mimi nasema baba, asante, umetuletea salama mingi, umetulinda mzuri, hajawahi kuleta rabsha. Tunaomba baba akuwe president wetu wa Kenya.
Hizo signature ambazo wanakusanya milioni 10, utakuwa na saini yako ama?
Nitakuwa nita sign. Kwa hivyo mimi maisha yangu nilikuwa nachanga tu ODM. Na mimi ni Msomali. Na mimi ni Muislamu.
Amesema yeye ni Mkenya, yeye ni Msomali. Kuna mabinti pia wako hapa na kuna mambo mengi zaidi ambayo tutakuwa tunatarajia kuona iwapo kinara huyu wa Azimio Raila Odinga atakuwa anashuka chini na kuhutubia vyombo vya habari kutueleza haswa mustakabali wa taifa utakuwa ni upi, ikizingatia kwamba siku ya Ijumaa kulikuwa na mambo mengi zaidi ambapo maafisa wa polisi waliwakamata waandamanaji na siku ya jana wengi waliachiliwa kutoka katika kituo cha Central hapa jijini Nairobi, na katika kaunti ya Kisii, kaunti ya Kisumu, Migori, wengi waliyapoteza maisha yao. Tutakuwa nasikia sauti ya kinara huyu atasema lipi kuhusiana na yaliyowafika wengi wa Kenya katika nyingi za kaunti hapa nchini.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.